Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-mahmud bikulli hamdin. Wassalatu wassalamu ala an-nabiy Muhammadin wa alayna ma'ahum ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi nimefurahi, jazakumullahu khair. Nimefurahi kikao hiki, nimefurahi waliokisimamia, na inshallah ya kuyasikia na kuyafuata mara hii. Habari ambayo iko hapa na maandalizi haya ni juu ya ndoa, na muhusika mkubwa ni mwanamke, kwa sababu nyasia zilizokuja mbalimbali kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaambiwa na Mtume Muhammad, tazawwajul wadud alwalud, oweni wanawake walio wapenzi na walio wazazi. Dunia mambo leo imetuzungukia kidogo, kuzaa kumekuwa uzito, lakini wanawake Mwenyezi Mungu katika heshima kubwa aliyowapa, muna mambo makubwa Mwenyezi Mungu amewapa, hatukupewa sisi, hatukupewa sisi. Kila mtu unayemuona katika dunia hii ni mtoto wa mwanamke. Wazee mara nyingine wahepa hepa, nenda kapime, nenda kapime. Mama pia anasema nenda kapime. Kila kilichozaliwa katika dunia hii ni mtoto wa mwanamke. Mungu awajaze kheri. Kwa sababu ya hilo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema tazawwajul wadud alwalud, zaeni, oeni wanawake walio wapenzi, wanawake walio wazazi. Nini zawadi yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, nitajifakhirisha kwa kuwa na watu wengi siku ya Kiyama. Tuifikirie hii, lau si wanawake, Mtume atajifakhirisha na nani? Pengine ni habari mwaijua, au pengine habari imechelewa kufika, lakini sallallahu alayhi wasallam anataka kujifakhiri siku ya Kiyama kwa watoto wengi. Watoto wengi ni watoto wa wanawake. Na mimi nimesema huko kwetu na nasema mbele zenu, isikae dunia ikaona hayawezekani. Miaka 2000 iliyopita msichana aitwa Mariam, miaka 13 amemzaa Isa peke yake bila baba. Fahari kwenu. Miaka 2000 iliyopita tu, ikitaka kurudiwa hii, Mwenyezi Mungu awaonesha kwamba naweza kufanya wanawake wakazaa peke yao. Lakini ayarabu, usifanye hivyo tafadhali. Tutapata hasara nyingi, tutapata visirani vingi. Kwa hivi tukizungumza habari ya mwanamke, tutazungumza habari ya mwanadamu muhimu sana, muheshimiwa sana mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa nafasi hizi wenyewe wanawake wamezitupa, Hawana wengine wao, si wote, hawana kuzishangilia vile ambavyo zingewapandisha sana. Nabii Muhammad amethibitisha hilo katika hadithi zake sahih. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, asema Nabii Muhammad, ad-dunya mata'un, dunia ni raha nyingi, vyombo vingi, dhahabu, almasi, sijui nini, magari, majumba, fakhri chungu nzima. Lakini wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah. Mtume asema vitu vyote vilivyoko duniani, chombo bora ni mwanamke mwema, chombo bora, the best. Sallallahu alayhi wa ali wasallam. Hiyo ndiyo habari ametupa. Kwa sababu ya hilo, tuna umuhimu, tukijua habari ni hiyo, tuna umuhimu wa kusaidia chombo hiki, wanawake hawa wetu wasipate madhila yale ambayo dunia imewapangia. Dunia haipendi kutuona hivi tumekaa, watoto wetu wamejistiri, watoto wetu wamejihifadhi. La, imekuwa ni shida kubwa, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndiye ajuae. Kuna baadhi ya vitu vimewekwa katika sharia hamuvifuatilii. Kwa nini tumfinika mwanamke? Kwa nini? Kwa nini? Wacha mwili wa mwanamke, sauti yake Mwenyezi Mungu yuwasema mwenyewe, wala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun. Hata sauti. Haya mambo ya sasa hivi, kwa sababu ya simu, kwa sababu ya hivi, kuwa huyu wasema huyu ni sauti. Kuna mtu hamumjui nyinyi, amjua Mungu. Fayatma'a alladhi, kwenda kwa sauti yako nyororo, sauti yako si kama yangu, sauti zenu si kama zetu, zimepewa zile naghma maalum ambao Mwenyezi Mungu ajua ina athar katika maisha ya kidunia. Fayatma alladhi fi qalbihi maradhun, huenda yule asikiae sauti yako ikamtia tamaa ya maradhi alionayo. Kwa hivi kumbe kuna vyombo, kuna watu, kuna wahuni, kuna wanataka kusikia tu sauti zenu wapate kusema watakayoyasema. Yote ni kutaka kutuharibia jamii na kadhalika. Kwa hivi usikae ukaona Mwenyezi Mungu ametoa amri ya kwamba sauti yako usitoe, usitoke ovyo. Tungejua hatari ya kutoka mwanamke wakati amejipamba, hatungefanya mara nyingine. Lakini hadithi imeachwa, wanawake hawana, badala ya kuichukua hadithi mkaitia hapa, nyi uweka simu hapa. Mtume asema sasa, na hili limeleta ajali mbovu mbovu sana. Shukrani. Zimeleta ajali fani fani sana katika maisha yetu. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema anapotoka mwanamke, unless awe amevaa sawa sawa, amejihifadhi sawa sawa, almar'atu aura, mwanamke mzima ni sensitive sana. Nini kilioko hatari iko wapi? Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, watu wamepewa presha ile na kusukuma kutaka wanawake. Limewekwa kwa kheri ndio ipatikane mawasiliano ya halali, Mawasiliano ya kheri, kupatikane matakwa ya Mtume. Tazawaju, zaeni, owaneni muwe wengi, tanakahu takthuru, owaneni muwe wengi, msiwe tu katika dunia siku zote namba yenu ni dhaifu. Na baadhi ya dini twazijua kwamba zimekataza kuoa. Nafasi hiyo chukueni Waislamu. Tanakahu takthuru fa inni mubahim bikum al-umama yawm al-qiyama, mimi nitajifakhiri kwa umma mkubwa, umma mwingi siku ya Kiyama. Hadithi ya Mtume, anapotoka mwanamke, idha kharajat almar'a, akitoka vile, na haya ndiyo maradhi yameenea kwamba kuna watu wanawake hawajulikani uzuri wao na waume zao, hawajulikani urembo wao na waume zao. Tabu iliyoko nini? Akiwa yojipamba, wengine wajua, wamwona huyo ashakuwa yojipamba, ataka ruhusa sasa hivi. Ukimuona ajipamba, ataka kwenda kuonekana uzuri wake nje. Tabu sana kumuona hata mwanamke amevaa, amejirembesha, amejitia lipstick yake na kila kitu, kisha kaa yuangia bedroom. Katika mia labuda wawili tena viwete. Ukimuona yuanza ni kutaka kutoka. Nasema kweli au napigwa na baridi Arusha? Ma well done. Ha? Sasa sikiza habari ya kutoka, hatari iliyoko katika kutoka kiholela. Mtume Muhammad anasema katika hadithi yake sahihi, akitoka mwanamke nje, istashrafaha shaitan, shetani humpamba yule mwanamke. Shetani amepewa uwezo wa kujigeuza. Sema Mtume, ikiwa wenda mbele, ikiwa waja, shetani hukaa hapa katika kifua chako kwenda miguuni, akamuonesha mtu, istashrafa shetani, shetani humuuza huyu mwanamke. Sasa huwafadhaisha watu, waiona shingo hiyo, kwani yeye shetani hana shingo? Wauona ule mkono vile ndivyo, wallahi natamani ungeanguka, wallahi nikautia katika paper bag. Mkono wa watu paper bag. Eh? Na mwenyewe akishasikia hivyo akaanza tena ile kuji istashrafaha shetani, shetani humuuza, akawafadhaisha, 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 akawafadhaisha. Mara huo wasikia sister, ikiwa mimi sister yangu anitakia nini? Ikiwa mimi sister yako, dharura yako nini kwangu? Iko hakuna ndugu zangu. Eh? Ukasikia umeitwa majina, huyu mashallah, wallahi mwendo wako wewe unimaliza mimi, wenda kama twiga. Si twiga yuko hapa, ya nini kutafuta kama na twiga mwenyewe yuko? Watu waje kutoka mbali huko Ujerumani, kutoka Europe, kutoka wapi kuangalia twiga. Wewe umwangalia twiga kutoka nyumbani enda zake dukani. Sasa shetani akishakuuza kwa yule, yuarudi kukushawishi wewe, basi ankuita humwangalii pengine hivi. Naam, ukizunguka ni kipande cha handsome, handsome mwana handsome. Hatari yake nini? Shetani atawarai awarai awarai awarai. Ukija ukipatikana miezi mitatu, wasikia tayari mashekhe washaekwa kufanya kesi. Kuna nini? Ah, mimi nataka talaka yangu, sitaki tena, huyu anadharau, huyu ana hivi, huyu ana hivi. Shida nini? Kuna nini? Nikaha mpya hii. Ah, mimi sitaki tena. Twende kwa kijana, mvipi wewe haribu bana CV yako, wewe umeoa juzi wa ah, hapana bana bana bana. Wanjaa bwana, milioni jamaa, milioni. Yasemwa hayasemwi? Nini kimetokea?
Shetani mpaka kukutilia mkononi huyu alimuonesha ambacho sicho. Mkishashikana, shetani ana kazi nyingi sana, is very busy. Amtafuta mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, India, mwingine Arabuni, mwingine wapi, akakuachia. Akikuachia wewe siye yule aliyekuuza, umbakie hujui ulilofanya, balaa zimeharibika. Mwenyezi Mungu amwambia msifanye wasiwasi, tutawaleta hawa. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, we tulia. Subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hii tumeingia katika matatizo mengi sana. Katika baadhi ya wanavyuoni wanasema anatoka mwanamke ovyo na kujipamba na kujivisha sawa sawa, nguzo ambazo vitu ambavyo vinakuwa maajabu kwa dunia. Kwetu imehappen, kwetu marehemu wote wawili kwa sasa hivi, lakini imehappen, mtu ametongoza mke wake harusini, mwite yule bibi, mwite yule bibi, mwite yule bibi, akaitwa. Kija kitoko, akimaliza maneno, upesi bwana, mke wangu yuko harusini, twende nyumbani mara moja, twende. Mwanamke alikuwa makini hapa, hakuwa ni yule wa kuparuka paruka yule hapa. Fika nyumbani, kufunguliwa mlango ukiwa sata, ni wewe, la haula, mbona hukuniambia? Ala, nilikuwa nikwambie. Yametokea kisa cha mtu fulani bin fulani, si mambo ya story za kupeperusha. Kwa hivi lao mwachukua hadhari yenu, mkakaa kisawasawa, mkakaa kisawasawa. Nabii Muhammad asema kuhusu wanawake sallallahu alayhi wasallam, sijaona katika watu wenye nguvu ya kumbabaisha hata nani katika dunia hii kuliko mmoja wenu. Wamebabaika watu, wameuza majumba, wameuza maardhi, wameuza kwa sababu ya mahari tu. Wanawake nafasi hii wanaitumia vibaya. Mwenyezi Mungu anakuambia wewe ni sensitive, tumekuumba katika hali ya tujuavyo sisi. Almar'atu hivi anapotoka shetani anamuuza kwa umma, ile kujiona wewe umtoka, unsifiwa na wa kwanza, unsifiwa na wa pili katika ile raundi ya harusini pale, manake imebidi sasa pale ndio pahali pa show off. Imebidi wanawake lazima waende katika harusi walioalikwa na ambao hawakualikwa. Hamkunialika, mlifikiri natakabiria neno ninakuja. Wakati huo ashajiweka sawa sawa, anajua atawababaisha waume kiasi gani. Lakini ukisaidiwa na shetani, anakuuza, anakufanya wewe mpuzi, unaingia katika mitego ya mambo ya tofauti na yalivyotarajiwa. Ad-dunya mata'un, Nabii Muhammad anatuambia sallallahu alayhi wasallam, dunia ni mambo mengi, raha nyingi, vyombo vingi, anasa chungu nzima, lakini wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, mwanamke atakayekaa akajituliza, akashika dini yake, akahifadhi, akangoja riziki yake, huyo ndiyo chombo bora duniani. Tumekaa twaona labuda hizi fadhaa za kimaisha, tabu za kimaisha, pengine ndio ambazo zinatufanya kwamba tusiwe na nidhamu ya kuikabili dunia, tutoke ilivyo. Wametangulia wenzenu na mambo yalikuwa makubwa zaidi ya haya, lakini wakavumilia na wakashika Uislamu, wakashika tabia zitakazo Mwenyezi Mungu. Kufaulu kwao waliitwa mubasharat biljanna, na wako duniani. Mwanamke amekaa duniani afanya kazi zake, kumbe amebashiriwa kuingia katika pepo kubwa. Katika dunia hii kuna bibi akiitwa Asma binti Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq huyu mmoja radhiallahu anhu, aliyekuwa rafiki yake Nabii Muhammad sana, aliyekuwa mkwe wake Nabii Muhammad sana. Kama mwasikia msichana akiitwa Aisha bint Abi Bakar Siddiq, huyu ni mdogo, alikuwa mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpenzi mkubwa wa Mtume Muhammad. Alikuwa na dadake mkubwa akiitwa Asma bint Abi Bakar. Uzuri wa nyumba ya Abubakar, walisilimu wote na mama zao, isipokuwa huyu Asma. Huyu Asma mamake hakusilimu, waliosilimu mamake Aisha na wengineo. Bibi huyu aliolewa na Zubair bin al-Awam, rajulun mubasharun bil janna, sahaba mkubwa sana ambaye amebashiriwa janna kwamba yeye ataingia katika pepo wakati bado yuko duniani afanya kazi zake na shughuli zake. Wakati mmoja Mtume amepata dharura ya kuhama ende Madina, kwa sababu kulitokea usumbufu mwingi sana kwa dini ya Kiislam na kukasirishwa Mtume na kadhalika na kadhalika, kusumbuliwa. Araaita alladhi yanha abdan idha salla, mawaona wale wanaozuia watu kusali. Nabii Muhammad alikuwa anasujudu. Uislamu sasa mzuri tumeupata, upeponi twakaa, kwenye jua twakaa, kwenye raha. Imefika wakati Mtume Muhammad anataka kusujudu, kunachukuliwa matumbo ya mavi ya ngamia anasukumiwa juu ya kichwa, anainuka anafuta futa hivi, anakwenda zake nyumbani. Wakati uliokuwa mgumu sana, uliokuwa na dhiki nyingi. Kwa wakati huo bibi huyo aliolewa na Zubair bin al-Awwam. Asema Asma, sikizeni mambo walivyoyaona wenzenu na mambo mnavyoyatizama tunavyoyatizama sisi. Asma asema niliolewa na Zubair, wakahama Madina wakati wa dhiki sana. Zubair hana kazi, maisha yamewaharibikia, Maka imekuwa adui ya Waislamu wakati ule. Zubair akiba aliyokuwa nayo tukija Madina, asema alikuwa na farasi au ngamia mmoja, alikuwa na farasi mmoja, alikuwa na ngamia mmoja. Huyu ngamia kwa wakati ule ilikuwa ndiyo shughuli za transportation na nini, mambo ya kuhamisha, kusafiria na hivi na hivi, lakini bado ni mgeni, yuko Madina, hajashika hiyo dera ya kisawasawa. Sasa Asma asema sikumkimbia Zubair, nikasimama mimi kusafisha ngamia wake, kuosha farasi wake. Hilo si kubwa, waweza kuchukua tu ndoo ya maji ukatoka kumuosha farasi, mambo ya kesha. Anaingia mwituni Asma bint Abubakar Siddiq. Asma bint Abubakar Siddiq radhiyallahu anha anaingia mwituni kwenda kutafuta chakula cha farasi. Haya ni maneno tumewapangia kuambia muangalie ni wapi twakosea. Chukua, asema haikuwa mpahali karibu, akiingia ndani ya mwitu, kwa sababu Madina kilimo ilikuwa ni tende, mitende iko mbali, ile ambayo yeye aweza kwenda kuchukua, kuna tembe tembe zinapatikana, ni chakula cha farasi. Anabeba kwa kichwa chake binti Abubakar Siddiq. Jua la Madina ni jua kali sana, mwendo Asma akienda kwa miguu. Wakati amebeba hii mizigo Mzito. Akifika katika barabara alikuwa amefuata, anasikia kuna grupu ya watu wanakuja. Akija akizunguka ni Nabii Muhammad amefuatana, lakini na masahaba wengi. Mtume anatoka pahali safari hivi yuingia, akapita hiyo njia. Mtume akamuona Asma, kumuona Asma, Mtume akawa yuteremsha ngamia wake ashuke kumpa lifti nani? Tuko pamoja? Nani anapewa? Mtume anateremsha ngamia wake kutaka kumpa lifti nani? Asma bint Abubakar Siddiq. Mtume Muhammad, Asma ni shemegi yake mara mbili. Ni shemegi yake mara ngapi? Kwanza Asma ni dadake Aisha, ambapo wakati huo Mtume Aisha ni mke wake, hadhuriani yeye na Asma. Tumeielewa hii. Jambo la pili ni mke wa Zubair bin al-Awam. Zubair bin al-Awam mamake shangazi yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi bado ni shemegi yake. Sasa ngamia atakateremshwa, ngamia ashaanza kushuka shuka. Asma asema kwa haya aliyokuwa naiona nikawa sitaki hiyo lift, na ni jua kali, amebeba chakula cha farasi kwa kichwa, yuenda kwa mguu kumtumikia na kumsaidia mume wake ambaye na Zuberi yuko katika nyanja nyingine za jihadi na hivi na hivi na hivi. Asma panda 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 panda, ngamia ashakuja chini, Asma anakataa. Tumwacheni mwenyewe Asma aseme kwa nini alikataa, nisiseme mimi mapema. Akaenda zake. Kwa muda, kwa siku, Zubair akaja toka safari zake. Zubair bin al-Awam, yeye na Mtume ni mwana wa mjomba na shangazi. Sijui ndivyo mnasema huku Sheikh, au iko hiyo huku? Nikisema kitu maana hamkukielewa nirudisheni. Mimi Sheikh wa kurudishwa. Tusiondoke hapa, yule Sheikh alisemaje pale? Wallahi la haula, la haula haitakusaidia wakati huo. Zuberi akaja. Basi katika mazungumzo yao mtu na mkewe amwambia, juzi kulitokea kisa Zuberi. Nini? Nilikuwa nimebeba chakula cha farasi, jua kali, mbali, napanda na chakula kwa mguu, tabu. Mara naona msafara wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akanirai sana kwamba nipande ngamia na mzigo wangu, nikakataa. Kurai ni kubembeleza. Ehe, sawa sawa mami. Kurai ni kubembeleza. Kwa kwetu tusema kurai. Mombasa ndio Muhammad. Naam. Asema nikakataa kupanda ngamia. Lift ya Mtume hiyo. Ichukueni pale lift imetoka. Kwa nini? Ambia kwa sababu alikuwa mfuatana na watu wengi, kwa sababu ya wivu wako ninavyokujua wewe, sikutaka kuingia katika grupu ya waume wengi. Hebu niambieni kweli, angekuwa pita hapa Mtume na nyinyi mwenda mitaa yetu hapa, mmoja yuenda mtaa gani mtaa gani, akawa ngamia atakateremsha upande, ungefanyaje? Na
Acha Mtume rasta angepita na gari.
angepita rasta tungepanda. Wacha Mtume. Mama lift, panda panda panda, panda. Okay. Tuenda vizuri. Zuberi mwambie umekataa lift ya Muhammad. Aambia alikuwa amefuatana na watu wengi. Zuberi, na kujua wivu wako, na kujua wivu wako wewe, ingekuwa mimi. Sasa yuko kazini, ambeba mzigo na lifti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiacha. Kuheshimu ndoa yake, kuheshimu heshima yake. Ndiyo aweza kupanda shemegi yake Mtume, hakuna Mtume hana shida na Asma, lakini yule maneno yule bibi nani yule nabii naye ana vyake hivyo. Mtume siku moja atoka itikafu, usione kwamba hayakuwekwa wakati huo. Mtume anatoka itikafu, amekuja itikafu, akafuatwa na Safia binti Huyai katika wake zake, kakaa naye msikitini. Ikawa Safia hataendelea na itikafu, atakarudi nyumbani. Akainuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsindikiza yapanda iko kumpeleka nyumbani Safia. Akitoka tu baada ya msikiti aona vijana wawili, simameni. Nini? Huyu ni mke wangu Safia. Sija tukatoka habari nyingine. Ya Rasulullah, anamwambia hapana. Shetani anaingia katika mwili wa binadamu mapitio ya damu. Hapa tutaachana, lakini atawatia, atapita ndani ya nafsi zenu, atawatia hali hii. Now hakukataza. Zubair amwambia, wallahi Asma, hili la kuwa umekataa kipando cha Nabii Muhammad kwangu limenitia dhiki zaidi kuliko hayo unaoniambia. Huo wivu nini tungekuja zungumza yangekwisha. Lakini hili watu vile vile walikuwa katika maisha ya shida, walikuwa katika matatizo mbalimbali, lakini heshima za ndoa ziliwekwa kama vile zilivyowekwa. Leo Mtume ametuambia ambaye wamwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini na kuamini siku ya mwisho asikae na mwanamke wao wawili tu faragha. Hukuambiwa usikae na shekhe, lakini mtu wa taxi kwako ni sawa, iko hakuna. Ikiwa Mtume amesema usione haya mambo ya kudharau dharau, jambo hili jambo hili mmedharau, mmelinyamazia, mlifanya hivi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wachunge sana watu ambao nikitoa amri za Mtume akitoa amri wanazipuza, watapatikana na maafa katika dunia au adhabu mbaya mbaya. Iko hakuna? Lingekuwa Asma bint Abubakar amechunga ndoa yake, wengekuwa watu wamekubali hili, hakungekuwa na matatizo. Sisi tunaona jambo rahisi tu. Mtume aambie wanaume Waislamu, wanaume, angusheni macho yenu chini, msiangalie watoto wa kike. Watoto wa kike, angusheni macho yenu chini, msiangalie. Wewe uliolewa, wewe ambaye hujaolewa, usipendelee kukaa kuangalia waume kila wakati. Mume wako hata kuwa tunu, untoka umuona mrefu, umuona mweupe, umuona wekundu, umuona mweusi, umuona na black. Black pia ni sifa huko, ndio Umemwona aliye manake kusuka sasa make kwa waume, umemwona aliye hivyo, alifanya hivi, alifanya hivi. Waswahili kwetu sijui hapa wanasema kinolewacho hupata. Iko hiyo huko? Sheikh, msaidie. Kinolewacho ile kukariri, kuona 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 kuona, usiwe mchafu. Mwenyezi Mungu asikujalie usiwe mzinifu, usiwe umefanya khiana, lakini kule kuzoea kwa siku moja umeona waume 30, mume mmoja sura gani za kuwashinda wote wale? Naam. Nataka kuangaliwa, halitaki kuangaliwa hili. Sasa kule nyumbani hamkuteta wala hamna dhiki, lakini ile ukiitwa Mariam, poleni binti yangu, nitatumia hilo jina, sije mkasema ninamuita Mariam. Mariam, hebu Hebu kidogo naja, pengine mpaka kesho, kwa sababu mume si kibabaisho kwako. Umemwona Ahmed, umemwona Said, umemwona Abubakar, umemwona Abdallah, umemwona John, umeona Thomas, umeona nini, umeona nini, umeona nini. Kwani mume wako atakuwa nini ashinde wote hawa? Lile la kutoka toka si madhara. Nyie mwaona mwambiwa mutoke, mustoke kwa sababu mwatukuza sisi. Ujikuze wewe. Na kuna mtu mumewe akishika mlango hivi anapaparika kwenda kufungua. Na ni mzee, vute nguo huku, avute nguo huku, avute nguo huku. Lakini kuna ambao mume ajua huo mlango, wajua katika nyumba hii apigae mlango hivyo ni mumewe. Akamwambia maid, mfungulie babako mlango. Ankuwa baba, ankuwa ni babake. Babako atakwenda vipi mlangoni? Au anarudi maid kuna kuchukua buibui kwa sababu anataka kumfungulia mzee mlango. Anachukua bedsheet anajifunika kwa sababu anataka kumfungulia mzee mlango. Vikwapa kwapa, karibu mzee. Haya basi mzee ashakuja, upesi chai yake. Kabla ya chai kwanza mwekee maji chooni. Tauli ushampelekea. Sabuni tulikuwa ushampelekea. Iko kumfika mtu akumpa mumeo sabuni bathroom, kumbakia nini? La ilaha illallah. Nini kimebakia? Mimi nakwambia hata asizini. Lakini na yeye ushamuonesha, ashazoea mwingine, ashazoea wengine, imekuwa wewe si tunu kwako kabisa. Unasimama simama kwa haya haya hivi. Nilikuwa nataka kukwambia jambo lakini basi sijui kama utakubali. Jambo gani? Jambo gani? Nini? Siku nyingi sijaenda kumuona madha na nasikia sikiki vizuri. Nataka kwenda kumwangalia. Sitachukua siku nyingi, siku tatu. Watakwenda wapi yani? Kwa mamako? Kwenda kumwangalia? Siku tatu ni kidogo. Chukua wiki tatu, nenda wiki tatu. Nenda wiki tatu, maliza shughuli zako. Na mwambie bi mkuu hata mimi ninakuja. Tena usiondoke huko mpaka mimi nije. Si huyu ushamfundisha kunipikia? Si huyu ajua chai yangu? Si huyu ajua kahawa yangu? Yako hakuna majumbani haya. Zaoza nyumba. Zaoza. Wewe kuja kusema mume wako hakujali, hakuangalie, hana habari nawe, ankublokia simu, hakuni. Mbe ndio umempa ukuukuu wako, hukumpa upya wako. Ambao tuambia katika dini hii alislamu nadhifun. Katika mambo nilikuwa nina mambo 34, lakini pengine hayo nitawaambia waume kesho. Katika mambo ya kuifanisha ndoa ni kwamba mume wako akuone kila siku kitu kipya. Waandishi wa habari za ndoa, wanavyuoni wakubwa wasema unatakiwa kuwa bibi harusi kila siku, lakini leo hajakupate dera mbovu, mfungua mlango, una kisu cha samaki hivi, nipisha nipisha, hebu sasa mfanyeje hivyo? Ni kweli si kweli? Mwana Aisha,
Cheka sana.
wacha fujo. Mwana Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mzuri sana. Bwana msifu Aisha wasema ndipo ana sifa 26 hawana wanawake wote duniani hawana. Mwana Aisha
Radhiallahu anhu, radhiallahu anhu.
kisichana kidogo sana, lakini alijitahidi sana. Sasa yeye ndiyo ni mke mdogo, yeye ni msichana mdogo Aisha, lakini alikuwa mke mwenza yeye na Sauda. Sauda ni mtu mzima. Wamekaa wajitayarisha na kazi zao nyumbani, wakasikia Mtume, wakamsikia sauti, huu ndiye yuaja. Bali kimbizana bathroom, asingie Mtume kabla, basifungue mlango Mtume akaingia, wao hawajaoga. Nani anafanya mwingine? Nani aliyefungua mlango kwa sababu anasikia gari ya mumewe iko nje imfika, mumewe ampiga honi atakafunguliwa gate? Nani amefanya? Na Mwana Aisha alikuwa mwanamke mzuri, mtoto wa Kiarabu, mtoto wa Abubakar Siddiq, mashallah mashallah, mke wa Mtume katika dunia na akhira. Limesemwa hilo, yuko hai Aisha. Kwa hivyo ajua hakuna talaka tena, we nkioga nsioge, shauri yake hakuna. Amemsikia yuwaja, wamekimbizana yeye na mke mwenziwe yule Sauda pia ni mtu mzima, yuwaja yuwaja, hatujaoga hatujaoga. Kiasi cha Mtume kuja kuzungumza, nyumba yake iko msikitini, hawezi kuja, kuna watu, kuna hivi itamchelewesha chelewesha kuingia, akipata akifika bi mkubwa wameoga. Nani anafanya mwingine? Kwa nini Aisha alione ni muhimu, wewe usilione? Watu wetu wa sasa wasilione hili kuwa ni muhimu. Ngoja alikwe harusi ya watu. Ni mengi. Upande wa dhiki za kipesa, hivi sasa hivi tuna tabu katika majumba. Majumba yakidhoofika pesa, kuna dhoofika mapenzi. Majumba kukizorota kidogo, kesi kesi zimeanza hapa na pale. Alikuweko binti akiitwa Ummu Kulthum bint Abi Bakar Siddiq, wengi hawamjui, hata yeye mwenyewe Abu Bakar huyu hamjui binti huyu. Akizaliwa Abu Bakar alikuwa shakufa, mimba ya mwisho yake, lakini alimwambia mamake wakati ni mjamzito, wewe utazaa tena, utazaa msichana wewe, na kuona hivyo livyo, sijui Abubakar anjuaje, mimi sijui. Lakini almuhimu, umuhimu wa katika maisha, katika jambo hili, Ummu Kulthum binti Abi Bakar Siddiq, dadake mwana Aisha, na mwana Aisha ndiye aliyemlea huyu, kwa sababu alikuwa mzee ashakufa, na mamake mwana Aisha alikufa mapema. Almuhimu Aisha alimlea huyu bibi. Alipoinukia akaposwa na khalifa wa wakati huo Umar bin al-Khattab. Akamwambia Aisha, sitaki maisha ya Umar bin al-Khattab, mimi niacha hivi hivi. Mbona, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Umar ni mkali, Umar ni siku zile yeye ndiye anaisimamia economy ya nini, ana sanaa za kutumia tumia hizi sendi. Sawa. Msichana huyu ikiwa alikuwa amekataa kuolewa na head of Islamic State at that time, pamoja na yaliyokuwemo, lakini ni kwamba antupa sehemu ya mali sana. Itakuwa kwa nini alaumiwe huku na huku? Kwa nini utakataje, utakataje? Umar ni khalifa wakati huo, ndiye kiongozi wa Uislamu. Baada ya hapo akaolewa na jamaa yake babake Talha bin Ubaidillah. Huyu ni mmoja katika wale masahaba 10 waliobashiriwa kuingia peponi. Mmoja ni huyu, mmoja ni yule Zubairi tulimtaja nyuma hapa. Talha bin Ubaidillah alikuwa ni mfanyaji biashara aliyefaulu sana. He was very rich. Alikuwa ni mtu akibabaisha katika mambo ya biashara na kadhalika na kadhalika. Anatoa vitu nje vikija Madina, Syria, Sham, wapi na kadhalika. Sasa siku moja amekaa na mumewe. Ni jambo tujifundisheni tafadhalini. Amekaa na mumewe nyumbani, lakini akampata Talha amekuja nyumbani kweli, kuna matatizo, lakini hana furaha.
Hakuwa na furaha. Akiingia huko akija, ikabidi hapana, hatuwezi endelea hivi. Hawa uzuri wao si watu wa kuweka kesi. Wanawake weka kesi mpaka siku aseme viwaja kwa Sheikh, una nini? Ah, Sheikh, wallahi sijui nianze wapi kusema kweli. Maneno yangu ni mengi. Ni shida gani umeangukiwa na nyuma? Ah, mimi na mzee wangu. Siku hizi mzee ni mume. Ndio. Nilikuwa kijua mzee mbaba, lakini siku hizi mbadilika. Tuaini. Mimi na shida ya mume wangu. 2008 alinipiga. 2009 alinipiga teke. 2000 fanyaje? Yaani katika kila mwaka wewe una shehena. Hatuendi hivyo. Ndoa haiwekwi hivyo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba. Ni mambo muhimu binti zangu haya yashikeni, hata kwa wale ambao washachelewa, weka hapa. Nabii Muhammad asema siku moja, kwanza alisema sifa za wanaume, nabii atangia peponi, shahidi atangia peponi, nani atangia peponi, kisha akazunguka akawaambia masahaba, mwamjua mwanamke wa peponi? Mwanamke wa peponi? Hamumjui mwanamke yuko hapa duniani sahihi, atembea, hakuna nazi zake, pika chakula chake, lakini huyu mwanamke ni wa peponi. Kusema kweli, mungeulizwa nyinyi mwanamke wa peponi yupi, mngeniambiaje? Hili suala la Mtume nikileta kwenu mtanambiaje? Mwanamke wa peponi yupi? Sisikii bibi.
Kujistiri vizuri. Kujistiri.
Ukhti yangu huyu asema ni yule mwenye kujistiri. Ndio. Ikiwa yujistiri, ikiwa kweli yujistiri, lakini mrongo kwa kuzungumza, bado yuenda. Ikiwa kweli ajistiri, lakini amuudhi mumewe, mume hana pa kukanyaga duniani, bado ataingia. Pengine mwingine angeambia yule ambaye yuwafunga siku zote tasbihi za kitandani na jikoni na vile vile mashallah mashallah, haangalii nje, mashallah. Ndio. Kuna mwanamke alipenda kufunga, akaja akataka fatwa kwamba katika hedhi yeye haruhusiwa kufunga, maana yake hawezi kuiata saumu. Nauliza sasa. Sasa wewe ndio mtafikiria ni mtu wa peponi, yaona zile siku alizopewa na Mungu kidogo. Mwenyewe Mwenyezi Mungu akupa kwa hikma yake, wewe pumzika siku 3, wewe pumzika siku 4, wewe pumzika mpaka 15. Ni ruhusa yafaa. Lakini akaona hapana, wacha mnaambie mashekhe, pengine kulikuwa kushaanza anza, nafikiri sasa pia endelea. Kuna vitembe vya liwa kupita, kwa sababu yeye ana khitma yake ya Qur'an na hataki kuiacha, yamsomea marehemu babu yake, ataka mpaka imalize hii, maana yake akiacha ta. Twende na habari yetu. Masahaba wakamwambia Mtume, hatumjui mwanamke wa peponi ya Rasulullah. Akamwambia mwanamke, sasa sikizeni, sikizeni hii sifa ya mwanamke. Mtume amepeleka kwa mwanamke hii sifa. Mwanamke wa peponi ni yule ambaye akiudhi yeye ndani ya nyumba yake, au akiudhiwa, mfanyiwa yeye maudhi na mumewe, kukakoroganwa nyumbani ikawa hakulaliki, akamwambia mumewe, mkono wangu huu, hatulali mpaka tumalize hii tofauti, tuizungumze, tuimalize, tulale, tumesameheana. Na kusameheana Kusameheana Kiislamu sio kusameheana Kiswahili. Namsamehe lakini sisahau. Wallahi tena kumsamehe, naambiwa nimsamehe, nishamsamehe, lakini I'll never forget it. Mwafanya hivyo na mwafanya hivyo hamfanyi? Ambapo Mwenyezi Mungu asema kwamba nataka kusamehe, wa antafu watasfahu, samehe na futa. Litakalokuja usiku ni hilo la usiku, likiwa litakuja kesho tena ni tutadili na hilo la kesho. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke wa peponi ni yule ambaye akikosea yeye au akakosewa na mume wake, kukapita kupishana pishana, amwambia mumewe, mkono huu tusameheane. Tena vizuri. Sasa huyu haendi kwa shekhe akamwambia, shekhe mengi, mimi naona shekhe watoe watu wote mbakie nikueleze hapa. Mimi humwambia nataka toka mimi. Ikiwa na mengi mpaka tutoe watu, wasemaje nikitoka mimi? Yamo haya. La, hiyo sio dawa yake. Sio dawa kesi zako za nyumbani kuzi accumulate 1 2 3 4. Now athari yake utajikamua kujifanya huna neno, au mumeo atajikamua kujifanya hana neno, lakini kwa chuki hizo na hasira hizo hata yale ya kupanana kwa raha huwa hayafanyiki. Ni ile potelea mbali tu. Haya, huko kula nishaeka chakula, napita sikuona maji ya kuosha mkono, basi maji pia mimi. Yaani kupeleka maji ya kuosha mkono ni kuonewa. So wana kesi hawajasameheana, yako hakuna. Sasa Mtume asema mwanamke mwenye desturi ya kutolaza kesi katika nyumba hakuna kukosa kupishana, hilo hakuna. Wenzetu wamepishana sana. Mwana Aisha amepishana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja, kali kali kweli kweli. Mwana Aisha mfura, Mtume ametulia. Mtume na utume wamsaidia. Sasa atakaje Aisha katika hii kesi? Anamwambia nataka hakimu. Ndani ya mji kuna mtume, yeye ataka hakimu, ataka mtu ya kudili na ile kesi. Waona mwana Aisha alikuwa yuko juu sana hapo, juu kabisa. Nataka hakimu, nataka hakimu, sawa. Nani? Babangu. Sasa iko tamuita hakimu babako, mimi nitapata langu hapo kweli? Amwambie anamtaka babangu mlete. Mtume akatoa kijana akamwita Abubakar, hakuwa kikambani, jirani yake, akamwita Abubakar. Deal na ile kesi. Haya, Abubakar akaingia. Akiingia ona Mtume amuuliza Aisha, babako ashakuja, utasema wewe, utaanza wewe kusema au useme mimi? Aisha namna alivyokuwa na uhuru kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza alipause. Mwana lumi toa zamtoka mdomoni. Bamwambia Mtume, mshamsikia Mtume akisema uongo? Adui wa nafsi yako. Nenda Mtume asema kweli. Alisema uongo lini? Mwana Aisha alipomwona Abubakar ankasirika kweli na aweza kurusha kofi la pili, akatoka mbio akaja maongoni kwa Mtume akajifunga. Sijui kama tufahamiana kipande hicho. Akaja mbio maongoni kwa Mtume kujikinga na mumewe na madhara ya babake. Mambo hufika hapo. Si kwamba yalikuwa hayatokei, yakitokea. Lakini yalipotokea kwamba sasa yamekuwa makali, mwana Aisha amekwenda amerudi kwa Mtume. Ataonaje Mtume ikiwa huyu babake yuko hapa, amekimbia adhabu za babake juu ya mgongo wangu? Ataifikiriaje?
Ndio kaambiwa Mtume amempenda Aisha sana, si kwa sababu hati kulikuwa na miujiza mingi. Mwana Aisha alikuwa mtumishi mzuri na mke mzuri sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bas kesi ikesha, gone, hakuna cha kuzungumza tena kesi, watu wakasemeana. Mwanaisha akafutafuta damu zake, yatokea. Mtume pia akubali kuteleza kuna kutokea kwa wake zake. Siku moja yuenda safari, amemwambia Safia twenda pamoja. Mtume na ngamia wake mfuatana na masahaba wengi, na Safia na ana ngamia wake huku nyuma. Lakini kwa kipande kirefu pahali wamemngojea Safia amechelewa. Mtume akitokeza Safia, Safia ulikuwa wapi? Mbona umechelewa? Iwalia, machozi yamtoka Safia. Mtume akazidi ile kuinsist, umefanywaje? Kuna nini? Kumpatikana na vipi? Anamwambia Muhammad, mwachukua nyinyi ngamia wazuri, unipa mimi ngamia bakuchelewa, yuenda kama bibi harusi, ukimchapa hendi. Akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mkono wake kumpapasa Safia na kumfuta machozi, pole Safia, pole, sikujua yako hakuna. Umshawahi yuko mwenzetu, kamera hizi hapa, ainue mkono, alipolia akafutwa machozi, akaombwa radhi. Sasa ndio watu wasipeleka hivi simple, umekosea mkosea. Akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika Safia, ilikuwa mwambia chukua nguo hii futa, iko hakuna. Siku hizi tuna tishu hizi, chukua sita, kakae kule ufute kwa sababu si twenda safari, urudi ukishamaliza kufuta uje. Akachukua mkono wake Nabii Muhammad.
Alayhi salatu wassalam.
Wazazi nyinyi, ikiwa hakuna waume hawa ni makosa yenu. Wakikosekana waume hawa katika dunia, nani atatuzalia waume? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo, hata mamake hakuwahi Uislamu, lakini amepata mama, akapata mamake, akapata shangazi yake, akakaa naye, akapata mwanamke wa Kihabasha, akamtangaza Ummu Aymana ummi baada ummi, Ummu Aymana ummi baada ummi, huyu ndiye mamangu baada ya mamangu. Hakumteza shere mwanamke wa Kihabash, ndio si kama Quraishi, lakini ummi baada ummi, huyu hakumdanganya. Ndiye mwanamke wa pekee yake alikuwa aweza kumtolea ukali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimpa maziwa siku moja. Waandishi wa habari zake wasema hatujui mtume alikuwa amefunga au alikuwa na jambo gani, lakini hakuyanwa haya maziwa. Kakasirika, nakupa maziwa Muhammad nini? Haya maziwa mimi nakuwekea huyu. Sasa alilokuwa nalo wakati ule mtume halikutoka mpaka sasa hivi. Tuelewana vizuri? Ummu Aymana ni mwanamke akikaa hivi, mwanamke wa Kihabash alimwita mamake baada ya mamake. Angalia we mtu mwitae mama ushamfanyia hivyo. Ummu Ayman alikuwa akikaa nyumbani hivi, Aisha yuko, Fatma yuko, kama ni wake Hafsa yuko, huyo Safia yuko. Akaingia Mtume Muhammad, Muhammad nipe maji ya kunywa. Huyo ndiye mwanamke alikuwa akiweza kumtuma mtume atakalo. Waziri wa mashauri ya mambo ya wanawake hapaweza kumtuma maji. Wacha mtume, waziri wa mashauri ya mambo ya wanawake, sio si alishakuwa ni waziri wetu, waweza mtuma maji? Ha? Amwambia Muhammad nitekee maji, ambapo ningemwambia Aisha, mwana Fatma yuko, sijui kama wakati huu Zainab alikuwa kali hayo ashakufa, nipe maji. Anainuka Mtume Muhammad anaosha kikombe cha maji, anamletea Ummu Ayman maji. Akifika Ummu Ayman sianui mkono wangu, niinuisha. Niinuisha. Mamako huwa ni mgonjwa na pengine yuko hospitali, akuamini wewe kumpa maji, lakini mama naye hii glasi ya tatu hivi. Glasi ya tatu tafikiri munaona kwamba dini enda wapi na sisi tuenda wapi. Katika mambo ya nikah kumeharibika mambo kadha wa kadha. Sasa Ummu Kulthum bint Abi Bakar as-Siddiq, kisa chake chahusiana sana na mambo ya majumbani kwetu. Amuona mumewe tafshani, hana raha, sema sauti ndogo hino. Na huyu Talha bin Ubaidillah alikuwa kama nilivyowaambia mfanya biashara, alifaulu, tajiri mkubwa. Akaona hapana, nsilaze kesi, pengine mimi ninamkosea, hajaweza kusema. Akamjia mume wake, mzee, mbona uko hivi leo? Kuna jambo nimekosea? Kuna kitu kibaya nimekufanyia? Kuna jambo lolote nje unsikia kuhusu mimi? Akamwambia, la, mke wangu, hapana, mbona wenda huko tena? Si hivyo. Kuna mali haya yamekuja, kuna ghanima yake, au ilikuwa ni pesa zake za biashara zimekuja, ma thousands of dirham na dinar. Nasema pesa zimekuja, zimejaa, ziko huko sasa hivi zimewekwa huko, zantia dhiki, sijui mfanyeje, maskini wamejaa, nianze wapi, mfanye vipi, hivi hivi. Na hizi pesa zangu, lakini napata dhiki ya moyo, sijui nizifanyeje. Nyingi sana zilikuwa. Narudi tena kwenu, narudi tena kwenu. Amekuja mumeo na kikapu cha pesa, akwambia hizi pesa zangu zimekuja, lakini zanitia dhiki, sijui nianze wapi, sijui mfanyeje. Nataka mniambie kweli, tusikizane tafadhali, mniambie kweli, ungesemaje? Ha? Nipa mimi. Na dharura ngapi mimi? Si ungezia kwenye akaunti yangu kwanza. Nyumba ya mamangu sijasha kujenga mimi. Na yule ndugu yangu yule mwingine atakwenda India yule, wajua wazua India isokuweko. Tumeiona tofauti. Ummu Kulthum amwambia Talha hilo tu, ambia wallahi hilo tu, sijui, hii ni amana ninapewa na Mwenyezi Mungu, ina haki zake ndani, ina mambo chungu nzima, ni mfanyeje sijui. Ummu mfanyeje? Amwambia sikiza, nikufanyie barnamiji. Jamaa zako kina fulani na kina fulani wana njaa. Ndio unaniambia umesahau tu. Kuna jamaa zako hawa wana maisha ya tabu. Kuna jamaa zako hawa hawana kazi. Bagawanye hizi pesa. Amwambia wallahi mke wangu umenipa shauri, nilikuwa ninaghaflika ninasahau. Akaenda akachukua yeye mitungi, pesa za kutiwa katika mitungi. Umm Kulthum achukua pesa kitia katika mitungi, bale aliyowataja akiwapeleka, amana yenu mpewe na mume wangu, amana yenu mpewe na mume wangu, amana yenu mpewe na mume wangu. Iko hakuna? Bwana mmoja alimpenda mwanamke sana, alimpenda sana humu humu mwetu humu. Siku moja akaja anchoka, kavua vua, akapunguza punguza nguo, kaeka shati lake na suruali pale, akachukua nguo za nyumbani akavaa. Mkewe akamjia ajikuna kuna hivi, na nini, una shilingi 1000 nipe? Maskini hata kumuuliza ya nini, ambia leta ile Pale uliona ile suruali yangu ile, kuna wallet ndani, chukua shilingi 1000, nenda kachukua. Akaenda akifungua wallet, mna karibu shilingi 60,000 ndani. Nataja kidogo. Yamo hayamo majumbani haya. Wallahi ninataja kidogo. Akavuta kama 3,000. Akavuta katibu sidiriani, akaja akarudisha suruali. Mumewe zile pesa alikuwa ameziweka ni fixed, ni pesa za dharura maalum, senti maalum. Lakini mke wangu shilingi 1000 nitajua vile nita adjust kule. I'm sorry.
Ambayo ni sawia na 20,000 ya Tanzania.
Hiyo
Sema 1,000 ambayo ni shilingi 50 ya Kenya.
ni shilingi 1000 za hapa.
20,000 ya hapa.
Sijui alikuwa yuenda lipa nyumba au enda, lakini ni kitu ambapo senti alikuwa zitaka, akija kizitoa zimpungua 3,000. Hesabu akihesabu akihesabu akirudi zimpungua hesabu. 1000 nilikuwa nayo hapa ningejaliza 3,000, ikabidi sasa ule mpango haufanyiki. Lakini ni mwanamke yuwampenda yuwafa huyu bwana. Na mashallah aliyenipa kisa hichi anaambia alikuwa ni mwanamke mzuri mzuri mzuri, malaika wampita kando hivi. Akarudi nyumbani kwake hakusema kitu. Kakaa wiki ya pili, una 100 unipe? Anambia nipe ile suruali nipe. Jamaa, are you getting the different?
Sawa.
Ile tofauti mnaipata? Siku ile 1000 aliambiwa kachukue. Sasa yumpenda kweli, ni mzuri na yuko ndani ya nyumba, kwa hiyo waweza kuwa una janga walipenda, lakini mwizi. Mwite kwa jina lake, wataka niseme nini? Alikuwa na haja, alikuwa na dharura. Uliposema 1000 naambiwa chukua. Siku ya pili ataka 100,000, chini ya 1000. Yule bwana amwambie ile nipa. Katafuta tafuta hii. Salamu alaikum. Kwa hivi dada zangu, maneno yalikuwa ni mengi. Nimependa kutaja haya majeraha ambayo yako ndani ya majumba na mpaka sasa hivi tumeshindwa kuya saidia. Dada zangu, watoto wangu, binti zangu, ndoa ni ibada yuabudiwa Mwenyezi Mungu wahdahu la sharika la. Ndoa si mila, ndoa si mkao, ndoa si mikimiji. Sisi Kilondan hatuvai hivyo. Ndoa ni ibada yanaabudiwa Mwenyezi Mungu, yawajibika kwenda atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika viumbe vilivyopendwa na Mtume Muhammad katika dunia hii, Fatma number 1. Fatma nani? Mtoto Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatma ameposwa na jamaa yake, mtoto ambaye yeye Mtume amemlea. Amwambia, ikiwa utakaa naye vizuri nimekupa. Tusikizana vizuri? Na waeleza si kila ndoa lazima tuwe Mulku Suleiman, wala si lazima tuwe vile tunavyotaka kufanya. Ndoa za dhiki ziko, ndoa za raha ziko, ndoa ambazo hazina dhiki hazina raha zinkaa tu zimehangi hivi zimejaa. Zimejaa. Nyinyi mwatetea nini? Ah, wallahi mimi sijui. Muulize yeye. Mimi naona unkuja shekhe, afadhali muulize yule, hajui na huyu hajui. Zote zivi. Fatma, sikizeni, mtoto wa Mtume Muhammad asema atakayemuudhi Fatma ameniudhi mimi. Fatma kama ini langu katika maisha haya. Ameolewa na jamaa yake, mtoto ami yake Mtume Muhammad amemuoa Fatma, wakaa jirani.
Hakupenda akae mbali. Akakaa yeye na mumewe sasa. Nenda kamwambie mzee bwana, kamwambie ndio. Awe ama mwambie nenda. Mimi namuona nenda bwana, babako akupenda sana. Mtajua ni kitu gani, lakini Fatma akajikaza. Akaenda kwa babake. Amwambia baba, baba nisaidie. Angalia mikono yangu. Mimi nakanda unga kwa mawe vile. Majiwe ya Kiarabu yale yalikuweko hata humu, sijui kama yakaliko, ya kukanda unga namna. Hakuwa na mablender siku hizo, ni hivi. Sasa Fatma amekanda unga mpaka matutu yamempata yale, mwaita nini, vifundo sijui viitwaje, malengelenge, la malengelenge mbichi, lakini viko ishakauka vile, sugu. Mwana Fatma amefanya sugu kwa kukanda unga, hana chombo chengine, amechoka. Alikuwa akiteka maji ile kikikuyu ile kufunga hivi debe ukaweka kichwani hivi, afanye mumeo akutume maji aone, labda kwenye friji. Mwana Fatma atoka kuteka maji na babake nyumba ya pili. Akaona wacha nikazungumza na mzee, akamwendea. Visa katika vitabu maarufu Sahih Bukhari imejaa visa hivi, Sahih Muslim. Ngoja, akabisha kwa babake. Mtume akimwona mwana Fatma hata kama alala anasimama, hata kama amelala akimwona Fatma Mtume anasimama sallallahu alaihi wasallam, akimpenda sana. Na binti yangu, shida gani mami? Baba, angalia mikono yangu. Baba, angalia magoti, angalia kito, baba nafanya alama hivi hivi. Nini? Subhanallah. Nasikia kwamba kuna mateka wamepatikana watumishi, nipe na mimi msichana mmoja akanisaidia kazi. Pana ubaya hapo? Ha? Nipe mmoja akanisaidia kazi baba. Mtume akamwambia nenda nyumbani naja. Mtume akafanya kazi zake, akawaendea usiku. Washalala. In fact akaenda akakaa kwenye kitanda chao. We kimila huko ndo kwa kae kitanda alichoolewa mwa binti yako. Hirizi zake zapatikana. Mwana Fatma anasema mpaka nimesikia ubaridi wa maguu ya babangu kwenye miguu sio hivi. Alikaa Fatma akanyosha miguu, Mtume ambia Fatma, sikupi mtumishi, fanya kazi zako za nyumbani mwenyewe. Akampa uradhi mdogo, jisaidie na uradhi huu, sema mara kadhaa, lakini kazi za nyumbani kwako Fatma fanya mwenyewe. Twaweza kuzigawanya. Wakati huo nyumbani kuna Fatma binti al-Asad, mamake Ali bin Abi Talib. Hizi za nje za kutaka maji mwambie shangazi kama atakubali akusaidie, lakini kazi za ndani medi sikupi. Fatma ankimbia nini Mtume? Ankimbia nini Mtume? Mimi sikusema watu wasiwe na mamedi, sija mkani kukafanywa maandamano hapa. Sikusema, lakini nakwambia angalia siasa ya nyumba. Ikiwa katika nyumba yako kuna mpikaji chai mwingine aitwa maid, aipika kwa makini kuliko wewe, basi wataka kwenda saloon, suntabu ya saloon au nasema kweli au na wewe tabu ya saloon, yule hana kupika chai, umemfundisha mwenyewe. Ikiwa ndani ya nyumba kuna mtu mume wako aweza kuadmire chai yake wakati wewe hai, akiadmire cha pili utasema nini? Ndio hapo, mpe baba maji, mpe baba chai yake, umeshapakua chakula cha mzee, Wewe unkaa matengeza kucha. Naam.
Simu siku hizi.
Na siku hizi kwa simu. Nishaelewa vizuri. Wewe mumeo kuwa wewe wakataa kupika, iko fatwa hii, mashekhe watasema. Nikiingia mimi huko sasa hivi sitoki mapema. Je, mwanamke kumtumikia mumewe, kulia, hata kumuosha? Mwanaisha sema mimi na mtume tukioga pamoja. Mimi najua wewe fanya uje Sheikh Juma yuko yuko chooni na mkewe. Kutawezekana? Mtume Mwana Aisha sema mimi nikiingia bathroom na mtume tunaoga, tunatumia ndoo moja ya maji na tuna mivutano hapa, maji yangu nibakishie Muhammad, hivyo raha hiyo, fanya uone. Mawasiliano na mke wake, mawasiliano na mke wake, mawasiliano na mke wake. Hakuna kitu mtume hakijui. Leo mkaa una diary ati huyu bibi tangu alipoingia katika mwezi, wallahi ilikuwa nini? Ilikuwa Septemba. Mwana Aisha akwambia mimi nina hedhi lakini niko bathroom na Mtume Muhammad. Maneno hayo Safia bint al-Harith, Maimuna bint al-Harith amesema, Ummu Salama amesema. Sasa kuichukua Mtume amwambie Fatma huyu na Fatma Ali huyo Mtume amemlea, ana control ya kumcontrol Ali, usimuudhi Fatma, usifanye hivi. Lakini hapana, wacha niwachie watu huria zao na ndoa. Kuja mamangu kukuwekea wewe sasa mfanyikazi, kazi zako ndio na watoto wawili wakati huo Fatma, kuwe na itabidi kazi hiyo mtume huyu, hiyo juu sehemu imalize basi. Ingekuwa yule mzee siku ya kukwambia wallahi mbona juu kwa hivi, si ninaifanya mimi hiyo? Hapana, ile jana ilikuwa nzuri sana, ile jana ilifanywa na nani? Utajibu nini? Ana wauliza tu, utajibu nini? Msichana wa kazi. Ala, basi mwambie niletee tauli chooni. Ndugu zangu, poleni sana. Darasa haijesha, lakini naambiwa hapa ya kwamba time bad. Nataka tu kisa cha mwisho na mimi ni muniombee Mwenyezi Mungu. Nataka kuwapa tu balance katika maisha. Tabu zilikuweko ya Mtume mwenyewe Muhammad. Mtume Muhammad meishi. Mwana Aisha toa report asema tulikuwa tukikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hatujawasha moto kupika ndani ya nyumba, tunakunywa maji na tende peke yake. Wengekuwa ushampigia simu madha brother Dubai ashaambiwa na mwana Aisha hakusema kwao, hakumwambia Abubakar misiala, akikisia yeye babake. Khadija binti Khuwailid, mwanamke ambaye cheo chake waume hawajapata katika hii dunia, ameishi hapa. Mwana Khadija ameishi katika dunia hii. Siwaambii mwanamke ambaye mengi. Hii ni tofauti. Mwana Khadija ndiye alikuwa tajiri. Wawajadaka ailan fa aghna. Mtume amepata hali ngumu ya kimaisha, akampeleka sio kwenda kuomba, kwenda kufanya kazi kwa mwana Khadija. Mtume kabla ya utume alifundishwa kufanya kazi kwanza, kabla ya utume. Ilikuwa na mzee akishika kazi yatakatia mikono, mwambie mtume wetu alifundishwa kufanya biashara, amekwenda Sham na Syria, na babake ami yake Abu Talib hajapata utume, hajakuwa mtume. Akiingia katika utume, akijenga msikiti, akiufungua, alijenga soko, kwa sababu yeye ajua kuna watu wana kazi, kuna vijana hapa wanaumia, kuna hivi hivi, wanawake zao, kafunguliwa soko. Hizo ndio programs.
Al-asma. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan, musilale tu, famshu fi manakibiha wabtaghu min, nendeni mkachimbe ardhi, nenda mkatengeze ardhi, nenda. Hii ndio amri ya Qur'ani. Kisa kidogo cha mwisho, nataka tu wanawake wafurahi, na Mwenyezi Mungu atawapa furaha za haki, Mwenyezi Mungu atawapa furaha za kweli, Mwenyezi Mungu atawapa kile alichopanga mukipate dunia hii. Hamkupangiwa mambo madogo. Wallahi, Hassan huyu yuko, Sheikh yuko huyu. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha, nini kitahappen? Naam, sikuingia janna tu, wataingia wanawake wa namna hiyo katika pepo mlango wanaotaka. Mashekhe hawaingii hivyo, wallahi mashekhe hawaingii hivyo. Mwanamke aliye swali swala zake tano akafunga Ramadhani yake hiyo hiyo lakini ikatimizwa, wa ataat zawjaha, akamsikiza mumewe, wa hafadhat farjaha, akajihifadhi nafsi yake na upuzi, atangia katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa mlaka, katika pepo ina gates 8, atangia katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa mlango utakao yeye yule mwanamke. Pengine mshike mumewe, twende twende, hapana, ni nafasi yako peke yako, wacha tumuhesabu kwamba huyu kwanza hivi. Hiyo nafasi mimi sikupewa, Muhammad hakupewa, huyu mwenzangu, huyu mwenzangu, tunayo? Hatuna. Ampewa mwanamke kutangaza nyumba yako, ukahifadhi nafsi yako, ukaswali swala zako, ukamtii mume. Kuna kubeba maji hapo? Kuna kubeba gunia hapo? Haya, nkwisha. Utangia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu kwa sasa. Sikiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata wahi. Alikuwa tajiri ni Khadija. Mwana Khadija akamchukua akimpenda sana. Katika mazungumzo yao private pale wamekaa barazani, amwambia Muhammad, sikiza, hakuna kitu sina mimi, ndiye tajiri wa Maka kuliko matajiri, ni mimi. Mali yangu haya Muhammad, sitaki uwe mnyonge, najua ulioyapitia. Hapa nyumbani sema ukitakacho ufanyiwe, sema ulitakalo Muhammad nikupe. Amwambia hapana Khadija, wenda mbali, hapana hapana, mimi nitafutie kazi katika kazi zako nifanye. Hebu niteuze mimi uangalie, naambia mimi maneno hayo uangalie, nichague nitakacho. Mtume akaingia kufanya kazi ndani ya kupeleka misafara ya biashara, kwa sababu ashaekwa akiba, yale mambo ya biashara hayamsumbui yeye, na alibarikiwa sana katika biashara. Haikuwa miujiza, alikuwa mkweli, alikuwa mkweli. Inspection ya soko aliyoijenga, fulani yuko hapa, Abu Huraira yuko hapa, nani yuko hapa, Abdullah bin Mas'ud. Ana siku ya kuamka akaingia sokoni, akaangalia mchele, mbona huu una maji? Kwa nini nimefanya hivi? Mtu akifanya hivi si katika hawi Muislamu. Ni mfungia maji, ungeutoa kwa uweka juu, huu wenye maji. Sisi upangiwa zile tomato nyingi huko, mashallah, how much? 1500 hizi. Kumbe ndogo zile mbovu zifichwa ndani. Wafanya hata Waislamu mambo hayo, wafanya. Mwana Khadija huyu sasa mambo ya shafana, ashapata watoto, yuko nyumbani. Mtume akapata wahi. Uislamu ulibadilisha mambo mengi, dhiki za Makureshi na hiyo Mwana Khadija akabeba baadhi ya taklifu kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Kisha wahi ukapotea, ukazima zi. Mtume angojea, angalia hivi. Sasa alikuwa akitoka kwenda kule alipopata wahi kwanza kwenda kuangalia. Wajua mwanadamu maskini ana hamu ya wahi, umeshuka umekatika. Ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, hivi sijui kama kulishuka sura nyingine, lakini ikawa yule malaika amechelewa. Mtume akawa yuenda kule majabalini kuangalia angalia. Basi Mwana Khadija alikuwa mwanamke tajiri sana. Na wapa jambo la mwisho. Mwana Khadija alikuwa ni mwanamke mwenye nafasi sana. Mwana Khadija hata kama alikuwa hana watoto wa mtume hawajakuwa wakubwa, Mwana Khadija alikuwa na binti zake nafikiri watatu. Hindu na Hindu na Hindu na nani sijui. Tena vizuri? Nao. Mwana Khadija akawa hubeba chakula Maka Center na kule kulikotokea wahi ni maili 6 kwa mguu kile kipande. Mwana Khadija akachukua chakula chake hivi, hawezi kupanda ngamia na huku anashika chakula hivi, hawezi kupanda farasi, akawa amekichukua kile chakula kwenda kumtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ana watumishi, alipotaka kumtumia mtumishi na Mtume Muhammad Maisara, alikuwa na nani, alikuwa na nani, alikuwa wake na waume watumishi nyumbani kama pale somejaa. Katika hiyo tafuta tafuta, Jibril akamuona Khadija. Kuna riwaya mbili, nafikiri hii Sahih Bukhari, Sheikh Fathul Bari. Jibril alimfanya kama dhihaka mwana Khadija, kashtuka kama kumshtua, yuapi Muhammad? Lakini riwaya ya pili ni kwamba Jibril alimuona Khadija hakumgusa, akaenda zake mbio mpaka alipo Mtume Muhammad. Mtume amjua juu yangu mashauri.
Endelea, endelea.
Okay, musikia. Akaambiwa Jibril akaenda kwa Mtume Muhammad, akamwambia Muhammad, nimemwona Khadija iwaja, katika pepa bagi lake amekubebea chakula na maji. Akifika hapa mpe salamu za Mwenyezi Mungu. Mwanamke dunia hii ampewa salamu za Mwenyezi Mungu, tukua tumekaa hivi na mashekhe wako, mpe salamu. Mimi ni malaika, sisemi na wanawake. Mpe salamu za Mwenyezi Mungu na zangu. Mwambie Khadija kwa kazi aifanyayo. Alikuwa hakuchukua tasbihi, hakuwa na Qur'ani, wala hakuwa na kimswala kile cha kuwa enda zake swala. Ni Khadija tu na chakula cha mumewe. Kwa hii kumbebea mumewe chakula, mwambie Mwenyezi Mungu atamuweka katika pepo ambayo haina kelele, katika nyumba ya almasi. Mwana Khadija ataishi hapo. Hakumwambia kwa sababu swali, kwa sababu ashahifadhi Qur'ani yote, Qur'ani sura mbili ashazihifadhi mashallah, basi kwa ile huduma. Na nyinyi huduma hii humpa med, huduma hii ukamwambia mume chakula kimo. Mmoja aliambiwa nenda kapakue bwana, nenda nenda bwana. Mimi na kipindi nilikuwa na kingoja hiki tangu juzi. Hana udhuru ndani, mgonjwa nini? Sasa ndoa hizi si kwamba ati zina shida, hazipati rehma ya Mwenyezi Mungu. Ndio kaona ndoa zetu kila mmoja ana kusononeka kwake. Msalimie Khadija, ana salamu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu kumsalimu Khadija. Na mimi Jibrili nampa salamu zangu mwana Khadija. Mwambie Khadija asifanye wasiwasi, Ataishi katika nyumba ambayo haina fujo, haina kelele. Kuna majumba ndiyo kwa sababu ya pesa. Mwanamke ansemeshwa, ameambiwa Mtume ampe salamu za Mwenyezi Mungu hapa duniani. Mwanamke, salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi.